Umeona sasa ndio swali lilikuwa nakuja hapo. Unajua mimi mara kwanza mlikuwa mnanichanganya kabla hatujakuwa karibu na nyinyi, si ndio?
Yeah.
Kati yako wewe na Mwaisa.
Yeah.
Lakini baadaye nimekuja kufahamu.
Yeah.
Kwa nini msamiati?
Kwanza mimi na Mwaisa ilikuwa tofauti. Kina Mwaisa ni kina Mwaisa, Mwaisa ni character. Na mimi nilivyokuwa nilikuwa namuona Nyonyoma anavyofanya, mimi naona miziki, anaona kitu anachokiona.
Yeah. Yeah.
Mimi naona miziki, yani naona miziki, pattern ya miziki. Naona Mwaisa mziki. Kwa kabla lampigia simu kwamba yo unajua hii tuna yeye alitaka kwanza tufanye remix ya Ndaga. I was like Ndaga tumeimaliza, tuwezi kufanya, utapata kitu kingine.
Yeah.
Yeah.
Baadaye naangalia kwamba unaona unajua kwamba hii ni miziki afu zote ni hits hizi, yani Mwaisa ni hits, Mtumbadi ni hits, Nyakyusa Mwingi ni
Yeah.
Yeah.
hits, zote ni hits. Haiwezekani. Kwa hiyo ilibidi nitengeneze miziki niifanye niimalize, afu namchukua kwamba njoo studio.
Yeah.
No.
Ehe, ingiza hapa, piga na hapa, piga na hapa, piga na hapa, wewe ondoka, endelea na shughuli zako.
Yeah. No man.
Tunapeleka barabarani hit. Yeye amekuja kunipigia mimi simu baada ya miezi 8, yuko Mwanza huko chimbo.
Anafanya show.
Oh, yeah.
Yani yeye mwenyewe ndo siku wa manane kwamba oya
Chimbo. Chaka
Yeah.
oya
No ma.
tu chaka hiyo.
Mwaisa sio poa.
No ma.
Yeah, na ni Unyakyusa ni tofauti, ni watu tu, lakini tabia na kila kitu ni kile kile ambacho
Yeah.
Okay, na pia kwa kuongea hivyo it's okay.
tunakiwakilisha.
Lakini kuna kitu nilikuwa nimekisikia
Yeah.
Yeah.
kuhusiana na wewe. Sio kibaya, which is good.
Yeah.
Yeah.
Unajihusisha na kilimo, ukawa unasema ukipata hata muda unarudi kijijini unalima.
Yeah.
Yes, sasa hivi ipoje? Maana sasa hivi Mwaisa kitu kiko hivi, unarudi kweli kulima au unaona bwana mizinguo?
Mboga mboga. Tumekuwa kisasa, sio mpaka mimi mwenyewe. Wakati tunakuwa nyumbani lazima ulikuwa na kijembe chako na kipande ambacho unalima, lazima ni
Yeah. Yeah.
Yeah.
utaratibu wa familia.
Yeah.
Hiyo ni watu wote imekuwa hivyo.
Yeah, sure.
Lakini tuko hapa na bibi yuko pale na maisha yanaendelea kama kawaida, hahitaji mimi tena niende shambani. Ndio maana watu wengine wanakuwa wanafanya kazi kwa ajili yetu. Sisi tunawakilisha na kufanya vitu tunavyovifanya.
Yeah.
Kwa hiyo kilimo na kila kitu kinaendelea, na kila baada ya muda mimi lazima nirudi mkoani. Yaani mimi sio Dar, mimi nakaa Mbeya. Maisha ni Mbeya. Dar tunakuja tufanye tunachokifanya afu tunarudi zetu Mbeya. Na ndio maana hata blessings zinakuwa za hizi za hizi zinavyokuwa.
Yeah.
Na ukionekana kila mtu yo tumalize tumalize tumalize, unamaliza unaondoka.
Yeah, true. Yeah, sounds good. Nakumbuka kuna clip ambayo ilitrendi sana. Ilienda hadi SA, Sony SA walipost, nikasema sasa hii ndo safari ya Mwaisa. Mwaisa ndo anaondoka. So ilikuwaje ile collaboration yako wewe na Young Lunya ikaondoka hadi Sony?
Kwanza mimi nimekutana na Mbuzi kipindi ambacho na mimi nilikuwa labda unajua natamani ni Mbuzi nani ambaye atakufanya kazi na Mbuzi.
Yeah.
Lakini nakutana na Mbuzi ananiambia Msamiati, napenda unachokifanya, unajua napenda unachokifanya na natamani tufanye kitu na tukifanya kitu itakuwa noma.
Yeah.
Alafu tufanye kwenye drill kwa sababu ya tabia zako nini itakuwa noma kabisa.
No.
Yeah.
Hapo remind you kwamba mimi bado sijaachia muziki ambao na rap, kwa na check I was like ni Mbuzi anazungumza hivi. Tunafanyaje? Ndio maana hata muziki tukauita Marafiale.
Yeah.
Na Marafiale ndo mziki pekee kutoka kwa Mbuzi ambao Sony waliupitisha. Yani ulipelekwa mpaka Sony, ndio maana hata support ilikuwa namna.
Okay. Oh.
Yeah.
Yeah.
Zile clips za kwanza zote Mbuzi alizifanyia akiwa Sony.
Yeah.
Aliupeleka Sony, na kitu ambacho hata Sony walichokuwa na data nacho ilikuwa ni ule Uafrika na namna ambayo tunaweza tuka, yeah.
Oh.
Ndio maana hata video tulichelewa kwa sababu tulikuwa tunahitaji kupata kitu sawa ambacho sio kwa ajili ya kupush sisi tu, hata wao wanaweza wakapush kwa namna zao.
Yeah.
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 Bana haja.
I don't know, man.
Nadhani kaongea mambo mengi sana kwa sababu tuko na Mrs. Energy.
Yeah, true.
Tunaondoka sasa, tumeondoka. Labda tuende
Lakini hatuko tu na Mrs. Energy pia kuna watu wameongozana nao.
tuko.
Nataka
Wameongozana nao,
By the
watambulishe kwanza afu tuondoke.
watambulishe, yeah.
way, team ni kubwa sana hapa ndani na
Yeah, true.
Tumeondoka.
tutapiga story wote. Mrs. Energy, inakuwaje?
Salama kabisa.
Tulishasalimiana eh?
Yes.
I love your voice.
Thank you so much.
Yeah. Una
Toto. Toto nini?
Hey, yo mwana huyu.
comment gani nyingi zinakuja kuhusiana na sauti yako?
Naitwa tu someone like dada Kijaiva. Hivyo.
Hiyo nimeipenda.
Lakini kwangu mimi nisha accept.
Yeah.
Unajua najikubali the way nilivyo. Kama alivyoongea huyo Wanyakyusa ana tabia ya kujikubali.
Na Mnyakyusa kumbe.
Wako wengi, inabidi waandae collab, waandae kitu.
Serious?
I told you mzee, kwamba Mwaisa sasa hivi.
Okay.
Sawa.
Sawa, sawa.
Yeah.
Ameelewa.
Umeelewa?
Hakuna noma.
Yeah.
Pia si mimi peke yangu, hata mtu ananisimamia mimi ni Mnyakyusa pia.
Ni Mnyakyusa. Noma.
Kwa hiyo
Oh.
Humu ndani basi ni uwaisa tu.
Unyakyusa mwingi sana.
Waisa kama wote. Big shout out kwa Nyonyuma tena tusikiliza sasa hivi hapa.
Yeah.
Sawa, so leo unakuja kutambulisha ngoma. Wewe tunafahamu ni dancer na umefanya kazi nyingi za wasanii wengi sana. Mimi kabla ya kuja kwenye muziki, I wanna know safari yako ya dancing ilianzia wapi? Nani ambaye alikuona na akakulift up amekuweka hapo leo na ukasema kwamba unahitaji kuongeza kitu kingine kwenye industry, hivyo ambavyo unafanya sasa hivi muziki na ni ngoma fulani hivi makali utakuja kuyagusa hapa baadaye?
Yeah.
Safari yangu ya muziki imeanza miaka ni mitatu minne iliyopita.
Okay.
Waliniona vijana fulani tu hivyo mtaani, wakanifanyia mchakato fulani hivi, nikasogea mpaka kwa Angel. Angel naye akanichekecha, akanisogeza sehemu.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu ninayekutana naye kwangu mimi ni kama daraja.
Angel
Angel Nyigu, right?
Angel Nyigu.
Nyigu.
Kwa nini hamwezi kumalizia hiyo nyingi?
Kwa hiyo Angel, kwa hiyo ngoja. Kwa hiyo it means ni kwamba Angel Nyigu anahusika kabisa kwenye safari yako ya dansa.
Anza kwa Angel Benard. Safari yako mafanikio.
Yeah, anahusika.
Na sasa hivi nikisema kwamba akae Angel Nyigu, ukae wewe na akae Baby Drama, mnaweza mkashauriana kitu kikaenda?
Sina mazoea na Baby Drama,
Yeah.
Oho.
ila Angel naweza kukaa naye nikafanya naye kitu na kikaenda.
No.
Okay.
Kwa nini umemtaja Baby Drama?
Si dancer?
Una ni interview mzee?
Na hapana, hebu tuambie.
I'm asking yeah. Yaani kwa nini Baby Drama na Phoebe?
Kuna masakaranga gani bwana?
Tuendelee kwanza.
Okay.
Naweza kumjibia pia kama akihitaji.
Yeah.
Yeah, tujibie.
Huyo ka mention katika famous dance ambao unafanya bora,
Wanafanya vizuri, yeah.
Yeah.
yani kwenye top 3 wanaofahamika.
Yeah. Yeah.
Yeah, yupo.
Mi kuna vitu nilivisikia kuhusiana na Phoebe pamoja na Baby
Okay.
Baby Drama.
Drama pamoja na Angel.
Yeah.
Yaani kuna vitu nilivisikia ni kwamba hawa watu hawapatani. Hawapatani kwa nini? Ukizungumzia madansa wa kike wanaofanya vizuri sasa hivi na wanaoondoka kwenye social life mbalimbali, kuna Phoebe, kuna Baby Drama pamoja na Angel.
Yeah.
Lakini ukiangalia Angel inasemekana ndo mwalimu wao waliowafundisha wao wote. Lakini sasa hivi design kama wana, yani kama vile kuna
Unamuignore.
Yeah.
kumuignore, kama kuna vifua fulani hivi vinatembea, watu wanasema kwamba hawapatani na nini. Kwa hiyo leo yupo hapa. Haujawahi kupiga stories zozote na Baby Drama au kuingia kwenye drama hizo ambazo zina trend mpo negative?
Swali liwe mko sawa, na kama hamko sawa
Okay.
Yes.
shida ni nini?
Okay, naweza nika explain kwa ufupi pia.
Yeah.
Wanaogombanisha wasanii sio wasanii wenyewe, ni mashabiki.
Mshabiki.
Yeah.
Utakuta shabiki anikubali mimi kuliko Drama.
Yeah.
Kwa tayari hapo atafanya chochote kile ili mradi kuwe na
Yeah.
Mambo ya kweli.
shida. Utakuta shabiki anamkubali Angel kuliko mimi.
Yeah.
Kwa tayari kuna mvutano, lakini wenyewe hawana shida yoyote.
Yeah.
Okay.
Zoe inapoongea Mrs.
Mrs. Energy.
Energy hapo kuna kitu ambacho unakipata, kuna confidence kubwa sana, alafu kuna kujiamini sana ndani yake.
Of course.
Hivi challenge ya kuwa SETFIBBY ama Mrs. Energy ni ipi?
Life nilopitia nikajiita Mrs. Energy.
Yeah.
Mimi kitu kimoja samani kidogo. Mimi mwanangu leo nataka nikupe shout out kubwa sana. Na hii nataka niwaambie ladies and gentlemen, mimi nitakuwa mshabiki namba 1 wa Mrs. Energy kwa kitu kimoja tu. Kwanza Mrs. Energy ni mzuri au vipi?
Oh, thank you.
Alafu ni black beauty. Unajua kwa jina alokuwa nalo, ana weusi
Ngoja nijazie hapa na uweusi fulani wa kuteleza.
Nyie tena.
fulani pa kuteleza.
A piece of chocolate.
Yeah, alafu kwa jina alilokuwa nalo ningemwona labda ana matatu, ana mambo
Yeah. Yeah.
Yeah, ni kweli.
mengi, ana nini. Mwanangu mimi mshabiki wako. Mimi napendaga sana pisi fulani hivi.
Na mimi mshabiki wako
Au sio
Yeah.
mwanangu.
bana?
Na mimi mshabiki
Hata mimi
Big shout out sana.
wako ya mbalimbali.
pia shabiki yako.
Kuna tano.
Yeah.
Tuendelee Seti kwamba
Tano nyingine.
Yeah.
challenge ya kuwa Seti ni ipi? Challenge kubwa ya kuwa SETFIBBY. Una role models kibao mtaani unajua.
Yeah, I know, najua ni kwa sababu ya utandawazi unaoendelea.
Yeah. Challenge ya kuwa wewe ni ipi? Yeah.
Mi jina langu ni Phoebe, babangu ni Seti.
Yeah. Yeah.
Kwa nilikuwa natafuta jina la Instagram ambalo litanifanya liwe fupi and clear short.
Yeah. Yeah.
Yes.
Ni ngumu kila mtu kutamka Phoebe zamani, ilikuwa ngumu.
No.
Kwa nikamweka baba pale Seti alafu ije Phoebe.
Yeah.
Ila Mrs Energy ni the way ambavyo nilikuwa nasimangwa.
Yeah.
Mimi nikicheza waga na use my all energy kwa
Okay.
Yes, ni kweli.
Yeah.
sababu na feel the beat. Na hiyo ndio nature yangu. Chochote nitakachofanya lazima ni use energy.
Yeah.
Hata ninavyoongea hapa na use energy yangu ya ndani.
Yeah.
Ni
Yeah.
Yeah.
kweli.
Kwa hiyo ikabidi nijiite Mrs. Phoebe ni mwanamke but energy yuko ndani.
Yeah.
Oh.
So ndani yangu mimi ndo mtu wangu. That why nikaita Mrs Energy.
Yeah.
Energy.
Sounds good.
Na style yako ya nywele hiyo ya pinki. Naona mwanzo ulipokuwa unaanza kuweka hiyo style ya nywele, yani kama watu walikuwa wanakuchukulia zile negative kwenye mitandao, na ushawahi mtu akakufuata directly kukuambia kwamba yani sipendi hiyo style yako ya nywele, inawezekana ikakusababisha ukakosa 1 2 3.
Yaani siku hizi tu baada ya kunitoa ndo napokea comment nzuri kwamba usibadilishe hizo nywele, lakini zamani ilikuwa ni kivumbi.
Kueleweka na kuwa ni ngumu sana mwanzo.
Oh. Ilikuwaje?
Sawa.
Mpaka niliambiwaga kwamba Phoebe, huwezi kupata mwanaume wewe kwa sababu hizo nywele
Ilikuwaje?
Mimi nipo.
zako.
Nipo.
Sasa kwa sababu
Nipo.
Tulia basi msiri.
already tayari niliamua kuivaa, ndio maana nikaonekana mzuri still na rangi yangu.
Yeah. Yes.
Yeah.
Mimi nilikuwa mbovu alafu nilikuwa mweusi. Kwa hiyo kipindi tunaanza kucheza ukiwa upcoming auwekwi
Yeah.
Watu hawakuelewi.
mbele, unawekwa nyuma.
Yeah.
So mimi nilikuwa nawaza nifanye nini ili hata ukiniweka nyuma kule mtu anione.
Uonekane.
Uonekane.
Kwa nikatafuta.
Identity. Yeah.
I don't know, unafanya kazi kubwa na wasanii na zinaonekana, hongera sana.
Safi sana. Creativity.
Yeah.
Asante sana.
Kumekuwa na challenge kidogo kwa wanawake hasa kwenye industry ya Bongo Flava.
Yeah.
Wengi wanasema kwamba kusumbuliwa ni kinoma noma, yani sijui umeelewa.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Na ni of course nyie mna ndoto zenu, but hizo changamoto pia zipo.
Yeah.
Ilishawahi kukutokea labda ukahitaji nafasi kwa msanii mkubwa Tanzania, alafu yeye akatanguliza maslahi yake binafsi, maybe kukutaka kimapenzi na vitu kama hivi? Ilikuwaje hiyo moment? Uliivukaje? Na kama walikuwini pia utuambie. Yeah.
Okay, ni kweli katika maisha bila changamoto huwezi kusogea, na bila kufanya mistake pia huwezi kupanda wala kujifunza kitu.
Yeah. Yes.
Kuna vitu baadhi nimepitia na kuna vingine sijafanikiwa kupitia kwa sababu niliamua kuweka akili yangu iwe open, yani iwe matured, ikue kwamba hata kama unahitaji 1 2 3, ila subira ni kitu kizuri alafu muhimu sana.
Yeah. Yes. Yeah.
Hawatakuona wao, ila jitihada zako zitajionyesha hata kwa wengine tu.
True.
Yeah, sure.
Kwa kuna vitu baadhi nilikanyaga, nikaanguka, pia kuna sehemu nilisimama nikaendelea.
Yeah.
Safi.
Sawa.
Nilisikia story yako kidogo, yani sio mtumiaji wa vilevi, mihadarati na nini. Lakini tukiangalia background yako, dansa, mwimbaji, yani hivyo vitu lazima viwepo pale. Unajicontrol vipi?
Sio lazima. Sio lazima.
Sio lazima kampani yako ile mihadarati nini nini drinks nini.
Sio lazima. Mimi sina kampani, ninachomshukuru Mungu.
Yeah.
Sina.
Oh, upo wewe kama wewe.
Zara.
Seti hivi ipi ilikuonyesha kwamba sasa kazi yangu ya dancing imeondoka?
Zara.
Yaani mtu wa kwanza kushare ambaye ukasema, "Woo! This worldwide."
Nikiwa mdogo sana hata followers sina, nakumbuka nilichezaga nyimbo ya Diamond kama sikosei ni Gidi sijui ile.
Yeah.
Akaniposti, lakini katika caption yake akaandika Queen.
Yeah.
Sikuona mtu mwingine yote aliandikwa Queen pale.
Yes.
Mimi ndio niliandikwa vile.
Yeah.
Kwa hiyo ilinipa kama like okay, kumbe
Naweza.
I remember something.
Inaondoka.
Kuna msanii wa nje hivi ni Rihanna ni nani
Labda
Cardi B.
alikuposti au Cardi B?
Cardi B kaja kuniposti juzi.
Eh? How was feel?
yeah, maskini hao.
Ilikuwa amazing. Kwanza nilikutana na DM za masta baadhi. Wananiambia hebu ingia kwenye Insta story ya Cardi. Nilikuwa sijui what happened, nikaangalia ndo nikakutana, alafu nilikuwa nimevaa simple, yani kama someone Mwaisa fulani.
Yeah.
Yeah.
Labda msamiati ana swali, msamiati ana swali kwanza kabla kurudi kwake.
I don't know, msamiati. Wait, dakika sifuri, dakika sifuri.
Nataka umuulize swali Mrs. Energy bana.
Mimi nimuulize swali Mr.
Muulize swali.
Energy.
Yes, wa Mwaisa mnajuana vizuri. Uliza swali la nyumbani.
Mimi najivunia kila kitu, niko nyuma kama shabiki mwingine ambaye anaenjoy
Wow.
Safi.
kwa sababu
Wow.
Okay, sawa.
yeah, yani kinachofurahisha mi biashara yangu ni energy, ndio biashara yangu, yani ndio biashara, ndio kini ya biashara yangu
Yeah.
Safi.
I don't know, man.
ni energy, na ndio maana kila sehemu nachukua hivi. Kwa unavyoona Mrs Energy anafanya anachokifanya, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yake.
Yeah.
Ni ushindi wake, ni ushindi wa mama
Yes. Yeah.
Safi.
na ushindi wa dada zetu, mama zetu
True.
Yeah.
na kila mtu.
Yeah.
Thank you so much.
Oh.
Nice,
Msamiati, wewe
Yeah.
nice, nice.
bana, mimi nimekufahamu kitambo kidogo.
Yeah.
Na kwenye kujitafuta kwako najua umepita kwenye baadhi ya maeneo.
Yeah.
Way back umekuwa umekaa sana na kwa Marco Chali,
Yeah,
MJ Records
Yeah.
MJ
pale.
yeah, MJ,
Records.
Yeah.
yeah.
Marco Chali.
Na
Yeah.
Kivulini.
na I'm proud.
Chini ya mti.
Chini ya mti. Ya mti. Tukutane baadaye, tukutane
Imeenda hiyo.
Imeenda.
baadaye.
I'm proud of you.
Yeah, man. Yeah, man.
Kwenye moja ya ngoma za Marco Chali ambazo amekushirikisha zinatumika kama soundtrack ya kipindi cha Salama Jabir.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, yeah.
So
Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah. Inaitwa yeah.
unajua zile inaitwa
Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah Yeah.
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 Na ulipita poa sana mle ndani.
Yeah.
I wanna know watu ambao wamekulift up mpaka hapa leo umefika. Ukiachana na Marco Chali, nani mwingine wameplay vipi kwenye career yako ya muziki mpaka leo umefika hapa na unakutana na unafanya kazi zako na wasanii A-list Bongo?
Yeah.
Kila mtu nadhani ni series ya matukio. Kila mtu alikuwa ana play part yake kwangu kwa namna yake, kwa sababu sio wote ilikuwa muziki, na nimetoka Mbeya na kuja Dar, ni mwana tu ambaye bado sijatengeneza connection.
Yeah. Yeah.
Kwa hata kwa kina Makochali ilikuwa kama wasanii, ila ilikuwa kama ma big bros.
Yeah.
Charlie Majani ndio nilipata connection yake pia. Nashukuru pia kwa sababu yeah, Majani
Zacha.
Yeah.
aliniweka hapa pia kama Charlie ilikuwa karibu kabisa, ambaye mtu alikuwa anaweza akaenda nyumbani moja kwa moja hata kama mimi sipo proper.
Yeah. Yeah. Yes.
Charlie imekuwa hivyo hivyo, hata kunipa exposure hizi za kufanya kazi zake kubwa, kuniamini mimi, ni kuniweka pale mbele niweze kuzifanya kwa ajili ya watu kwenda kuangalia.
Yeah.
Na watu wengine wakina Ami, Dax wamefanya yale kina
That's
Daxo Charlie.
Mwaisa na kila kitu.
Charlie.
my
Yeah, kwa
Yeah.
man.
sababu yeah, tulipokuwa tuna ndoto, unatafuta mtu wa kufanya naye kitu.
Big shout out. Yeah.
Unajua ndoto yako na maproducer waga tofauti sometimes.
Yeah, true.
Yeah.
Dax ali take time kuamini kile kitu ambacho mimi nakifanya kwa namna yangu tu.
Yeah. Yeah.
Kwamba hata nafasi zilikuwa hamna, ndio maana ulikuwa ukiingia kwenda ku booth napiga take moja tu natakiwa nimalize kwa sababu sitaki na uweze hata kuwapa tu maelekezo kwa sababu ile kitu ambacho anazungumza.
Yeah. Yeah.
Baada hapo atakuwa kina Mbuzi kwa sababu amenipeleka next level kabisa.
Kwa hiyo Mbuzi, nadhani Mbuzi ana historia kubwa sana kwenye safari yako, eh?
Kabisa kabisa. Maana kila sehemu
Alibadilisha kila kitu.
Yeah.
anamtaja.
Alibadilisha kila kitu kwa sababu
Kuanzia pale ndo vitu vikaanza kubadilika sasa.
nilikuwa mimi nimekuwa naamini ni international kipindi toka naanza.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wakati naiona natamani kwenda duniani, safari ya kwenda duniani sikuamini kama naweza nikaenda kwa kumraisi
Yeah. Yeah.
siamini kama naweza nikaenda hivyo. Ila gweka ngifi ngojo ba rahisi.
Yeah. Yeah.
Huu Afrika ndo naamini naweza nikaenda nao.
Yeah.
Kwa wakati naanza kufanya perception ya watu wengine ambao walikuwa wako huko, kuna watu walikuwa naamini kwamba mimi ndo narudi zangu nyumbani, kwamba ndo
Yeah. Yeah.
Sawa.
nafeli na kuwa local, wakati mimi ndo naamini ndo international.
Sawa. Sawa.
Yes.
Kwa Mbuzi ilikuwa ni level ya A-list wa kwanza ambaye alini bless kwa kuamini ninachokifanya kwa sababu alikuwa na vision.
Yeah. Yeah.
Na hiyo vision yake kwa sababu ni Mbuzi amsaini wa Sony.
Yeah.
Kwa anakutana na vitu vingi, anaona akina Smogod wanavyofanya Ghana, anaona watu wanavyofanya Nigeria, anaiona dunia inavyokwenda.
Yeah. Yeah. True.
Kwa aliponiona, alipofanya vile kwangu, mimi nilikuwa nahisi naweza nikafanya hivyo, lakini yeye alipofanya hivyo kwangu mimi kusema msamiati tufanye na tukafanya drill na matokeo yakawa yale, kaenda mpaka Sony, ilikuwa kila kitu, iliwaaminisha hata wasanii wengine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay, Msamiati.
Sounds good.
Yeah.
Tunarudi baada ya dakika 0 hapa.
Yeah.
Yeah, okay.
Yeah, so Msamiati yuko hapa, SETFIBBY yuko hapa, wapo pia na timu zao.
Viongozi wanaenda hivyo.
Yeah.
Viongozi.
Tukirudi hapa stories zitakuwa chache sana, tunachalaza magoma kwa sababu Seti naona amekuja full nondo
Wako
Auoni
yani.
vizuri, viongozi wako vizuri humu.
gita?
Ana
Kuna hii.
Yeah.
Of course
guitars na nini.
Aha.
tumeondoka, eh?
Tunaondoka.
Tunaondoka.
Tumeondoka.
Yeah.
Tumeondoka.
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 Yeah. Yeah.
Sawa, Steve.
Yeah.
Tuchezeshe turudi hapa kwa ajili ya performance za wasanii na tunamalizana nao wanetu.
Okay, go Steve. Go Steve.
Go Steve.
Go Steve.
Go Steve.
Go.
Tiamo fya ndomo
Ya ndomo.
Yeah.
wanakusema na komwe ndilo nalolipenda na mdomo.
Ndomo. Noma sana.
Noma kinoma noma.
Noma.
E bana, Msamiati yuko hapa. We told you leo ndani tunafanya mauaji hapa ndani.
Yeah. Noma, noma.
Yeah.
SETFIBBY pia yuko hapa. Sasa bana,
Na timu yake pia.
Tuandalie gita pale.
Yeah.
Tuandalie gita.
Gita lipo
mambo
Gita kwa tayari.
tayari lakini
yako.
Anaitwa Daviso huyo.
Yeah, Daviso.
Yeah. So, okay, fine. So Msamiati umekuja na ngoma mpya sasa hivi inaitwa Tumeondoka.
Tumeondoka.
Yeah.
Ngoma ambayo umemshirikisha Joh Makini, umemshirikisha pia Conboi
Ndio.
Conboi Kanabino.
Kanabino.
Yeah.
Kabisa.
Unawezaje kuwakutanisha majanti wawili kwenye ngoma moja afu easy tu?
Yeah. Bonge la chupa likasindikizwa.
Afu video kali.
Bonge la chupa.
Bonge la video bro.
Lakini haja
Bonge la video.
Haujafanya video kama ile.
unasikia sasa, sikia sasa.
Serious.
Hii ngoma imetoka miezi 6 nyuma.
Ndio.
Video imetoka wiki iliyopita. Kwa
Saizi
Sasa bonge la video.
nini imekuwa ina muda mrefu
Yeah.
hujasema trending hapo pia,
sana?
Namba 20 na
hujamaliza information huwa zinatoka vizuri.
24.
24 iko tu
Yes,
Okay, imepanda mpaka
hapo.
24.
24 tena.
Yeah.
Yeah.
Inabidi tuendelee kupambana.
Yaani mimi nimependa video.
Yeah. Kwa nini imekuwa ina nani?
Nzuri sana.
Umechelewa kutoa video ya hii ngoma.
Kwanza ilikuwa kuondoka tayari nilikuwa nishapiga hatua ambazo zilikuwa kubwa kwangu. Baada ya kufanya Twende Wote na Dayo, baada ya kufanya Marafiale tayari kuna sehemu nilikuwa nimeshafika.
Yeah. Yeah.
Na muziki ulikuwa unaitwa Tumeondoka. Na historia yangu ya Joe kabla tujafanya muziki, mara zote tumekuwa tunakutana na Joe tunazungumza kuhusu kufanya muziki na ilikuwa hatufanye.
Yeah.
Tunazungumza bana tukifanya itakuwa noma.
Yeah.
Siku moja tuko usiku wa manane, saa 8, saa 9 usiku, siko sehemu.
Yeah.
Hatulali.
Ananiambia hatulali. Ananiambia unajua msamiati kama kansa, yani unaingia watu wakija, mtu anapokuja kushtuka inakuwa imemla mwili mzima.
Tayari tuondoke.
Ndo namna yako. Yani wewe watu wakija kushtuka umeondoka.
Yeah.
Siku mbili baadaye tuko studio amekuja, tunatengeneza muziki ndio beat ya Tumeondoka.
No. Yeah. Yeah.
Kafika tu anasikiza beat anasema ha, unajua ndo tunaondoka. Tulikuwa tunazungumza juzi tumeondoka.
Yeah.
Ndio hivi tunavyoondoka.
Ndio hii hapa tunaondoka.
Na kwa sababu waandike anafanya freestyle, alipitiliza moja kwa moja booth. Si tulishaondoka.
Yeah.
Si tumo yeah. Si tumeondoka.
Noma.
Yani Ilikuwa hivyo.
Nice.
Baadaye baada ya kufanya mziki ile go and forth, back and forth imeisha, mimi nasikiza mziki naona kuna kitu tunakihitaji, ndo alikuwa Koni.
Hakuna noma. So right now tunaenda kutambulisha ngoma live na SETFIBBY kwa sababu amekuja na gita. Inabidi tuanze naye. Steve, naomba ngoma ya Seti. Seti ana wako na Viongozi Generation.
Tugusie kwanza. Viongozi Generation
featuring Mrs Energy, inaitwa Afande.
Yeah.
Mr. Our Viongozi Generation ni nani? Fidi wakati wana set nini?
Seti, tuambie vizuri kuhusiana na viongozi.
Mnachomshukuru Mungu, huyo kiongozi yuko hapa.
Wow, sounds good.
Inakuwaje bro?
Bwana ni aje?
Kama kawa.
Mia mia.
Okay, Viongozi Generation ni wakina nani hao?
Sisi ni kundi la watu wawili, mimi na mshikaji wangu anaitwa Dave.
Yeah.
Tunafanya mziki ambao una base na live.
Yeah.
Oh, yeah.
Ndo it's all about us.
Hiyo chemistry ni wewe na Dave ilitokea wapi? Kwa sababu unasikia kama Dave anapita kivyake na una njia zako. Nimependa chemistry. Imetokea wapi?
Mimi na Dave kila mtu amefanya mziki kwenye namna yake, lakini tumekutana ukubwani.
Okay.
Kama miaka miwili tumefanya kazi pamoja.
Sounds good.
Charaza ngoma tuondoke bana. Ngoma inaitwa Afande. So linapigwa live kupitia Flavor ya Bongo FM.
Yeah.
Msamiati pia yuko hapa. Ngoma lake atakuja tunachana live hapa hapa, kwa hiyo don't go nowhere.
Leo tuko live.
Yeah.
Vitu viko live.
Tuko live YouTube pia, tuko live kila kona. So tuna stream live uko popote pale duniani unatutazama, si ndio?
Yeah.
Twenzetu brother.
Go Steve.
Tunapiga live.
Tuko live.
Ah, okay. Okay. David.
Yeah. All I need is peace and love. Gongo la Mboto, usafiri wa mabavu. Kweli nakubali me overtake, nisamee mie ma mistake. Mkono umenyosha nafunga breki.
Yeah.
Afande, kuna utaratibu na sheria afande.
Afande,
wacha nikashushe abiria afande.
Afande,
Chombo iko fulu na madenti, na wai shule funga geti, leseni baki nayo kama bondi. Afande,
afande, afande, afande. Afande, afande, afande. Kazi nimeanza juzi mjini napambana.
Afande.
Baada ya kuruhusu tuondoke ndo kwanza mnazozana.
Afande.
Bosi atamani na kazini nimelate, konda nipe changu sitaki muda upotee, ndo maana sometimes naona bora ni request mie.
Afande, afande, afande.
Afande, afande, afande.
Afande.
Afande, afande, afande.
Afande.
Afande, afande, afande. Kosa la kwanza umezidisha watu wengi,
Afande.
Konda shuka tuongee,
na sijui dereva kama una leseni,
hebu nipatie.
Hujafunga mkanda, hujavaa uniform, Tairi la nyuma ina upepo, abiria mnalalamika nini?
Dereva. Dereva. I'm sorry.
Tairi chuma inalala sento, nataka nikupige hizo faini.
Ndio.
Ona kwanza nyuma ulivyoacha moshi,
Hata gari sizioni,
indiketa ya kushoto nayo mbovu,
kumbe hauna taoni.
Na bora nikuandikie Faini ukalipie, kesho usirudie, sio kesi zangu mie.
Dereva.
Yeah.
Afande.
All I need is peace and love.
Afande.
All I need is peace
And love. Afande.
All I need is peace
And love. Afande.
All I need
is peace and love. Afande. Hey, afande.
Hey,
Afande. Msamiati chana sasa. Msamiati anasema.
Mwekabaponye kupaja pigane faraja utaniua wankaja kwako mteja na kuonea mbali Watoto magari, vacation, shopping kali, siku za ibada kuswali. Mie nikwambie, mie ni wewe, mie chaguo langu mie, hata bakujoba bajobe bakapulikisiamo fya ndomo wanakusema na komwe ndilo nalolipenda na
We. Mie. Mie.
Easy peace and love.
Afande.
All I need is love.
Easy peace and love. Afande.
Eh bana, asante sana.
Noma! It's a goosebumps yo.
Sheesh.
Mwanangu anapagawa, Koyax
Noma sana.
Noma.
anapagawa.
Noma sana, noma sana.
Eh bana.
Oya, oya,
Eh bana,
Yeah.
oya.
hongereni sana, hongereni sana bana.
Ah.
Sasa tunaenda naomba ngoma ya mwanangu Msamiati, alafu baadaye zinapigwa live hapa tunanyakua, si ndio bana?
Noma.
Lakini mwanangu Soul si yupo pale?
Yeah.
Ndio.
Kwa nini aombe na kati Soul yupo pale? Tunataka tupige live.
Soul yuko tu hapa.
Tunataka
Ah, sawa.
Tunaondoka
tupige live.
Ah, sawa.
live leo haja.
Piga juu yake.
Tunaondoka live leo haja.
Akifika hapo atapiga juu yake naye.
Yeah.
Yaani ndio tunacharaza hivyo, sio?
Uh-huh. Yeah.
Soul yupo hapa, mtaka kumnyima haki zake za kusing.
Tuko live.
Steve, tumeondoka, tumeondoka, tumeondoka.
Yeah.
Ehe.
Shish. Ami. Tulishaondoka. Tumeshaondoka. Si tuliondoka. Tumeshaondoka. Si tuliondoka. Tumeshaondoka. Si tuliondoka.
Say what?
Mundu wa kiala kafungua njia utawala, usitukuvuka home ni sala, jelo tulobeti mkeka tukala, mchana ndo tunalala, pakilo tukambalala, tunakula faida hasara, zinatufunza ruka misala, yeah. Panandi panandi tunavomuvuta penda hupendi. Hamisi Mandi born to shine gomenya lijendi, alipanga kupita kapanga kujenga katega kibendi, yeah. Simu za mafisa masoko nyumbani mwanjelo wa stendi, yeah. Undugu wa ufi urafiki ndo napotea, tunakosa cha kuongea, wamebaki tulipopotea wale. Si tuliondoka, tulishaondoka, si tuliondoka,
Hey, sisi tuliondoka.
Say what?
tumeshaondoka, si tuliondoka,
Say what?
Hey, hey.
tumeshaondoka, si tuliondoka, yeah.
Say what?
Ni kama diversion, direction, follow motion, lena migration, ambia mjomba sele keshen, hakuna kulalama ni bure kama uleti kitani solution.
Say.
Lotion wanateleza, boshen wanapoteza.
Asante sana mwanangu Msamiati, mwanangu noma sana, noma sana.
Noma. Yeah.
Noma sana. Eh bana, hongera sana, ngoma kali mshikaji wangu.
True.
Ndaga mwendaga fije.
Yeah.
Au sio?
Asante.
Ena baba.
Sawa, so tuna introduce ngoma live Msamiati. Waambie wana wanaipata sehemu gani kwenye mitandao na maeneo mengine yote.
Yeah.
Ndaga mwendaga fi bakunipirikisha bosa. Wote wananisikiza. Hapa naposema wananisikiza. Ndaga mwendaga tumeondoka.
Tumanyire.
So unajua Mbeya boy.
Yeah.
Yeah.
Gwisiri.
Yeah.
Bana, mziki huu hapa tumeondoka, unapatikana katika platform zote, yoyote ambayo unatumia kusikiliza mziki, yoyote unayotumia kusikiliza mziki unapatikana. Pia unapatikana YouTube, mna video kali, video bora kabisa, ni video bora wakati wote ya hip hop hapa kwetu.
True.
Utabisha, nenda kaangalie trending, kila kitu tuko sawa.
Yeah.
Kazi amefanya Ivan, big up kwa Joe, big up kwa Kombizi, big up kwa Wizi, big up kwa Ami, wote ambao wamefanikisha mwekangi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Si
Ila ya yote
Noma sana.
tumeshaondoka.
Bana, msamiati
yote ni
Haina noma.
anatokea
City.
Seti
89.7 Mbeya.
Mbeya, sawa.
Au sio wanakuzi
Kukaja,
Yeah.
tukaya
kukaja, Mwaisa.
Kukaja.
Mwaisa
Hey.
Aya, twende kwa Fibi sasa.
Sawa, Seti, karibu sana bana.
So tunaondoka na yeah.
Utuambie pia, tutambulishe ngoma
Yes.
89.7 pia Seti anatokea huko.
ambayo umeileta leo.
Uh-huh.
Sasa huyu Malafyale anipa kazi ya kwanza kwa Kinyakyusa hapa. Muli wakafu bosa.
Hey! Makafu mama. Hey.
Senkafu mama.
Sawa, ngoma unaipataje?
Okay, ngoma yetu ya Afande ambayo tumeitoa siku hizi tatu karibuni hapo bwana, inapatikana kwenye platform zote.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na wanajua kwamba we have another song.
Sure.
Uh-huh.
Oh.
Yeah.
Mimi ni Mnyakyusa ambaye na mix Kinyakyusa, Kiswahili na Kiingereza.
Na Kiingereza.
True.
Sawa.
Na hisi ndio niko peke yangu bila shaka ukimwacha Rayvanny.
Yeah.
Hakuna noma.
Yeah.
Noma, noma.
Bana, kwa sababu ya time nani, mimi nasema asanteni sana kwa kufika wanangu, au sio?
Yeah.
Yeah, man.
Yeah.
Ili hapa chimbo letu next time tunaingia tena, sio?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Steve, Tunaanza na afande alafu tunamaliza sasa, tulishaondoka na tunaondoka nalo.
Ndo tunaondoka hivyo.
Yeah.
Yeah.
Hapa ni vibe tu na hii ni Bongo FM Flavor.
Yeah.
Yeah.
Asante kwa wote ambao wamesikiliza.
Yep, yo.
Yeah.
Mwanangu Tony Skills producer umetisha kinoma,
Yeah.
Yep, yo.
alikuwepo Spear One. Mimi naitwa Haja the Credible.
Yeah. Mimi naitwa Codex mtu makini yo.
Zahra Masaka Ranga.
Ba, mimi naitwa Msiri Brain, Instagram natumia msiri_brain_tz.
Yep.
Follow basi jamani, 20K tukamate hizo.
Najiuliza una uzuri wa namna gani na nashindwa pata jibu.
Dunia mpya. Dunia mpya. Dunia mpya. Dunia mpya. Dunia mpya.
Barabara kabisa, msikilizaji wa Bongo FM, karibu katika moja kwa moja kabisa katika matangazo mbashara ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo kati ya Mashujaa walioko nyumbani katika uwanja wa Liti dhidi ya JKT Tanzania, hawa dugu moja. Timu zote hizi za majeshi. Ni mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao unachezwa katika uwanja huu wa Lake Tanganyika hapa mkoani Kigoma. Mimi naitwa Ahmed Salum, turudi kwanza ma studio.